Katika hospitali yetu tulikuwa tumepokea waandishi wanne ambao walikuwa wamepata ajali ya moto, na tulipowapokea mmoja aliruhusiwa siku hiyo hiyo kwenda nyumbani, watatu ndio walikuwa wamelazwa. Yule mmoja aliruhusiwa mapema baada ya siku 2, lakini wale wengine wawili walikuwa wamekaa wodini kwa muda mrefu kidogo. Mmoja akaruhusiwa, akawa amebaki bado mmoja ambaye ameruhusiwa juzi. Kwa hiyo tuliwapa maelekezo kwa sababu walikuwa wameungua maeneo ya usoni pamoja na kwenye mikono. Walipewa maelekezo ya ni jinsi gani ambavyo wajitunze kuhusiana na usafi ili wasiweze kupata maambukizi kwenye ngozi. Lakini pia wanaendelea na dressing, kwa hiyo wanakuja wanaendelea kufungwa vidonda vyao.
Lakini nashukuru sana. Nimelazwa hospitali. Baada ya kulazwa nikapata matibabu ya majeraha yote, na mpaka sasa ndugu zangu, jamaa, marafiki pamoja na kampuni yangu wameweza kuweza kunitibia.
Ile nyumba ilikuwa inahifadhiwa mitungi mingi, na baada ya upembuzi wenyewe walisema kwamba ilipatikana mitungi zaidi ya 30. Tangu napata ile taarifa, nilivyoambiwa tu kwamba kuna taarifa nyumba inaungua, mara moja kwa moja nilichukulia kwamba ni tukio la kawaida, nyumba kuungua sawa, ni matukio ambayo tumeyazoea. Lakini baada ya kufika eneo la tukio tupo, nilianza kushtushwa na watu ambao niliwakuta, kwa sababu eneo la tukio lile kulikuwa kuna watu wengi sana. Lakini pamoja na mimi mwenyewe kuchukua tahadhari, kitu ambacho siwezi kukikumbuka ni baada ya kuona, kitu ambacho siwezi kukisahau ni baada ya kuona mlipuko tena unanikuta mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni swala ambalo sikulitegemea kwa sababu nilishachukua tahadhari. Lakini yote kwa yote ni kumshukuru Mungu kwa sababu nashukuru afya imeimarika na muda wote naweza nikaingia mtaani na mimi kufanya kazi.
Tangu nilipofika nimemuuguza kwa kupitia njia ya mazoezi, ilhali nilipoona hali yake ilikuwa ni vidole vimeweza kuchechamaa. Nimetumia njia nyingi za mbadala kuweza kumuuguza na kumfanyia mazoezi, na mpaka sasa hivi vidole zake vinaweza kuleta hali ya uzuri, na hata tukimuona tayari vinaweza kufanya mazoezi vizuri. Alikuwa hawezi kushika, sasa hivi anashika. Alikuwa hawezi kurembea kikombe, anarembea kikombe vizuri. Alikuwa hawezi kushika hata sikio, lakini pia anaweza kushika sikio. Ni mazoezi mingi nimeweza kutumia na kuweza kumpatia yeye pasi na kupewa na daktari mazoezi.